Bariki. Asante. Mimi nitasoma ile ya Kiswahili ili wengi tuweze kuelewana. Ile ya Kiingereza tumesoma pale, tumeona kuna vitu ambavyo huko kwenye Kiswahili kama vinapungua kutokana na tafsiri, lakini iko sawa. Wanasema brother and sister, huko imeandikwa ndugu zangu, kwa hiyo imechambua zaidi. Huko inasema kaka na dada zangu, lakini hapa imesema ndugu zangu. Nasoma kwa msaada wa Kristo na Roho wake Mtakatifu kama ilivyoandikwa Wakorintho wa kwanza sura ile ya pili yote. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika au wanaobadilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile hekima iliyofichwa, ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangeliijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata na mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika wanadamu, katika binadamu, ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, hata hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Narudia hapa, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, Wala yeye hatambuliwi na mtu. Wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni mahiri sana wa kufasiri maandiko, lakini si kwa roho, ni kwa mapokeo na mafundisho ya darasani na hekima ya duniani. Ninamshukuru Kristo wa Nazareti aliye hai, alinifundisha kwanza yeye. Nilipoingia kwenye darasa la hii dunia, naona kipi cha kukichukua na kipi namwachia mwalimu. Kwa hiyo ruhusu kwanza Bwana Yesu Kristo mwenyewe akufundishe, ndio utajua jinsi ya kuenenda. Mama yangu na baba yangu inawezekana walifanya kosa fulani, hawakunifundisha tofauti ya salamu za asubuhi na za mchana kwa kabila letu au kwa kabila lao, na tofauti ya salamu ya mwanamume na mwanamke. Sasa kuna siku nikayakoroga wakati wa utoto, lazima nichukue bakora. Salamu ya kumpa mwanaume nikampa mwanamke, ya mwanamke nikampa mwanaume. Afadhali hata mwanamke atanivumilia, lakini ya mwanaume kumpa mwanamke, ya mwanamke kumpa mwanaume, shughuli itakaa sawa. Hiyo imenifanya mpaka leo nisiweze kuongea lugha ya wazazi wangu kwa kusema kosea. Kwa hiyo wao walitakuwa wanifundishe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukufundisha jinsi ya kuenenda katika Roho wa Mungu aliye hai, sio mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa taarifa yako, Roho Mtakatifu ndio huyo huyo Kristo, kama hujajua hivyo. Na kuna mahali nilipata nafasi za kufundisha hilo somo kwenye Biblia imeandikwa huyo huyo Roho wa Mungu, Roho wa kweli, si majina yote, lakini ndio huyo huyo Yesu. Basi ndugu zangu, dada zangu na kaka zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, kitu ambacho kanisa limepoteza mwelekeo kwa kutaka kufundisha kwa hekima ya darasani, hekima ya dunia hii ambayo haiwezi kuwa msaada wowote zaidi ya kupotea. Paulo anasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Naomba rudia kidogo kwa Kiingereza mstari wa pili nisikie. Huko huko turudie tu. Shafunga.
I read 1 Corinthians chapter 2 verse 2. For I decided that while I was with you, I would forget everything except Jesus Christ, the one who was crucified. Amen.
Amen, asante. Muona tofauti yake kidogo ina kuna vitu vimeshiba kule. Asema nami maana na yeye anasema kule kwa ajili ya Kristo alikubali kama kupoteza vyote na kusahau vingine vyote. Ina maana ili uweze kumtumikia Yesu Kristo na kutembea katika Kristo, sahau kama wewe ni Mchaga au Machame. Sahau kabisa kwamba pia kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume, uwe kama malaika, uwe kama Mungu. Kwa hiyo ufanane hivyo. Sahau kama umesoma una degree mpaka sijui zingine haijulikani inaitwaje, sijui nyingine umeanzisha wewe mwenyewe. Yaani hiyo sikusaidii, una vyeo vyote, una majina makubwa mashuhuri, una mali mpaka zile ujue ufanyie nini. Yaani kama ulibarikiwa hivyo ukajua kuvitumia, yaani fanya kwamba huna chochote katika hayo yote ila Kristo aliyesulubiwa awe anaishi ndani yako, na huna haja hata kuambia watu, wataona. Wataona ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tumeenda eneo geni kidogo kwetu, yani kwenye tukio la mwenzetu hapa kule kwao.
Tumefika sasa, wakati tunataka tuondoke na gari tutoke njia tuliyokwenda nayo, Mungu anambia usirudi nayo, rudi na njia nyingine. Kwa hiyo tukarudi na njia nyingine. Wakati tunarudi na njia nyingine, tukafika pale tukakuta kuna maroli yanapakua mchanga, kokoto na mawe na kupakia. Kwa hiyo kuna moja lilikuwa limepaki vibaya, limefunga njia, kwa hiyo gari yetu isingeweza kupita, japo ilikuwa ndogo haiwezi kupita. Nikasimama nikawa naangalia tu watafanya nini. Alafu yule dereva akashuka akaenda kukaa kule nyuma, anaendelea shughuli zake, yaani kama kadharau. Na ni mdogo sana kwangu, aenee hata kwenye mkono, yaani kwa umri pia. Lakini mimi sikufanya chochote, nikakaa tu naangalia. Akatoka mtu nyuma yangu akaenda kusema, subiri tuweke sawa, unapita hapo. Akaenda akajaribu kufanya kilichofanya, akaona imeshindikana. Wakanyanyuka wanaokaa pale kwenye ile eneo ambayo ndio wale maselas wauzaji wa yale mawe na kokoto. Wakashuka wakaenda kumwambia yule jamaa, rudisha gari nyuma, wapite hawa, kuna msiba pale. Mke wangu akawa anashangaa, inakuwaje? Akasema, tulishapita sisi, tulishakuja tukatengeneza mazingira. Lakini pia heshima na utisho ambao Mungu ameweka ndani yangu inanipaga kibali mahali ambapo hapana njia kunipitisha. Mpigie makofi Yesu Kristo kwa ajili ya hilo. Ili uwe mtumishi wa kweli wa Mungu au mtu aliyeokoka kweli, hata na walio nje watakuheshimu. Ulokole na utumishi wa dunia hii wa kujionyesha fahari hapa duniani kwenye kanisa lako, ukishatoka nje ya kanisa ni mtu mbaya kuliko kawaida. Hiyo unapoteza tu muda wako. Mungu amenifundisha vitu vizuri sana na kila siku ananifundisha. Utamfanyaje mtu ahamie kwako au kukupenda kama hujamuonesha upendo ulio nao ambao kwake amepungukiwa nao? Sikae sana hapo. Aha. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Maana yake ni kwamba aliachilia vyote, alikataa vyote, akaamua kumbeba Kristo ndani yake, akamruhusu. Yaani watu wakitazama wanaona huyu ni Yesu. Kile ambacho kimepandwa kwa wanadamu wengi tunaoishi katika hii dunia, unatakiwa uwe nacho wewe ndani yako. Unajua kipi kimepandwa? Watu wana ushabiki wa muziki, watu wana ushabiki wa filamu au tamthilia, watu wana ushabiki wa siasa, watu wana ushabiki wa michezo, ukiwemo mpira wa miguu zaidi ndio unaongoza. Utasikia mimi ile chama yangu ukinikata hapa inatokea alama hiyo hiyo. Sasa inatakiwa ifike hivi, watu wakisema mimi ni wa Yesu Kristo, ndani yangu ni Yesu Kristo, sio matakataka ya dunia inayopita ambayo hayana faida zaidi ya kusubiri kwenda jehanamu. Yaani wewe usulubiwe pamoja na Kristo. Yaani watu wakimwona wanaona huyu ni Yesu. Wakiona huyu ni mtoto wa mtumishi Alista, wala hamna mtu atauliza. Lakini sio ukitoka hapa wanasema huyu mtoto wa mtumishi Alista huyu. Ah, mbona ana hasara? Hafanani na yeye kabisa. Kwa sababu kufanana na mimi sio sura yangu na wewe. Kutoka ndani, maneno yako, kuishi na watu wengine ambao wa dini tofauti na makundi mengine. Je, wewe unasomeka kama ni mtoto wa kuhani Alista? Au mke wangu unasomeka kama ni mke, anasomeka kama ni mke wa huyu wa mtumishi Alista, kwamba mimi na yeye ni nyama katika nyama, mfupa katika mfupa, mwili mmoja? Au tunadanganya watu wakati wa ibada, baada hapo tunakuwa mashetani, tunakuwa tofauti kama Esau na Yakobo, mapacha ambao hawakufanana, mapacha ambao hawakufanana tabia na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Badilika. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Udhaifu kwa mara mbili, weakness, udhaifu sawa, lakini udhaifu unaoelezwa hapa ni humbling, unyenyekevu, hali ya kujishusha bila kujali kwamba Paulo amebarikiwa sana na Mungu. Kwa hiyo alipenda kujishusha ili awapate wengi na kuwaelekeza njia ya kweli. Paulo leo tungesema ni profesa wa Biblia, lakini aliweza kukaa na mangumbaru, maleman, watu wasiokuwa na elimu, Akawachukua taratibu vile walivyo na kukosa elimu yao, waweka kiwango sawa na yeye. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema na hofu na matetemeko mengi. Yaani alikuwa anaishi hivyo hali ya kumhofu Mungu, sio kuogopa shetani na mapepo mengine, hofu ya Mungu. Yaani ile hofu ya Mungu. 4, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Na neno la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mtumishi wa kweli wa Yesu Kristo hufundisha hivyo, hatumii ushawishi mwingine. Kwa hiyo anafundisha hicho, na ndani ya lile neno analolifundisha kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu. Ile nguvu ndio hiyo inaweza kutenda ishara au miujiza, ndio inaweza kubadilisha nafsi na roho na mwili wa mtu kubadilika kutoka kwenye maisha ya labda ulevi na malevi mengine mabaya, na akaja au kwenye ushirikina au kuabudu miungu mingine. Hiyo nguvu inaonekana huko ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo alifundisha neno la Mungu kama lilivyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alipata kibali kwa sababu alifungua moyo wake, akasema vingine vyote. Kuna sehemu nyingine amezungumza kwa upana zaidi, akasema nalihesabu vitu vingine vyote kama kinyesi, takataka ya chooni, kwa ili ampate Kristo. Pamoja na usomi wake, pamoja na umashuhuri wake, alipoonja na kutambua kwamba Yesu ni wa thamani kiasi gani, akagundua muda mwingi amepoteza kusoma vile vitabu, kumbe kizuri ni kitabu kizuri ni Biblia, ambacho hicho alipofundishwa sana Kristo mwenyewe. Mimi nawe kuongea na wewe hapa, popote unakonifahamu nazungumza hivi, nimefundishwa kwanza na Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Usiniulize tulikutana wapi. Roho wake Mtakatifu alisema nataka unitumikie, nitakufundisha. Alifundisha na ni mwalimu wangu. Fikiri nimekuja hapa saa hizi kwenye ibada kama nasema jana nilikuwa tumechoka sana. Nilikuwa nimechoka sana. Kasema kesho nitaenda kule kuamka. Nitaweza kwenda kutoka hapa nenda kule afu nenda huko. Nikasema napumzika. Nikapumzika. Nilikuwa kwenye maombi ya ambayo nilielekeza kama siku kadhaa hivi ya kutokula wala kunywa. Kwa hiyo baadaye nikaona kama nguvu inapungua. Siku ile nikaenda baadaye jioni nikasema hebu nitayarishie tu vitu laini laini tu niende navyo. Namshukuru sana ambaye alituandalia jana uji mzuri sana. Tukanywa ule ukajezeka nguvu kidogo. Kana matunda matunda na ile juisi pale. Nikapata nguvu kidogo, nikasikia nikaambiwa pumzika hapo. Nikaambiwa niweke mkeka hapo nje nilale. Pumzika kidogo, alafu baadaye nikasema tutakutana, niangalie mwili unaniambiaje. Yaani nimeamka leo kama sio mbaya, nilikuwa kwenye maombi hayo ya siku hizo ambazo nimeenda. Sasa nikwambia sio kajaribu, alafu nikakuta na Mloganzila. Viwango vingi tunatofautiana. Nikikufundisha ukishafahamu nitakwambia haya jaribu uone. Alafu nakaa hapo penda kwa wewe sio hapa, chukua maji utamtokea. Usifanye maombi kwa mashindano. Hapa katika nyinyi wote hapa na unasikia katika dunia, neema ya Mungu kila mtu amejaliwa kwa kiwango chake. Kuna mtu anaweza akakesha masaa kadhaa, anaweza akafunga masaa kadhaa, siku kadhaa na asipate shida yoyote, na wala usijue kama yuko kwenye hizo hali. Kwa hiyo kila mtu amepewa neema yake na Roho Mtakatifu.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Sasa leo sehemu kubwa ya makanisa watu wanawategemea mitume na manabii wao na wachungaji wao na makuhani wao na walimu wao kuliko kumtegemea huyo Mungu, kiasi kwamba wengine siku hiyo wasipokuwepo kwenye ibada hawaji kanisani, hawaendi. Na kama yuko kwenye mtandao na vipindi tofauti tofauti kwenye mtandao, wakiona kuna mtumishi mwingine anahubiri, hata kama yuko kwenye hilo kanisa hawafuatilii, wanasema badilisha channel, hebu tutafute za zamani za mtumishi wetu ambaye tunamwamini. Hey. Hiyo napataka shida sana, namwambiaga mwenzangu, acha hiyo tabia ya kuangalia mtu mmoja tu siku zote, kwa sababu akipotea huyo unapotea na yeye. Kwa hiyo huwe unasikiliza na wengine. Muombe Roho Mtakatifu akwambie yupo kumsikiliza na yupo kutokumsikiliza. Lakini pia kwa kuwasikiliza ambao wanakosea, utajifunza na usifanye hayo makosa. Lakini kama kila siku unataka kumsikiliza tu kuhani Alista tu, Alista tu, Alista tu, utaki kusikia na wengine wanasemaje huko nje, una hatari. Kwa sababu kuna watu mabingwa. Nisikilize mpendwa, hivi unajua kuna asilimia kama sio 99, basi nikipunguza hapo utanisaidia labda 95 ya wahubiri wa Injili, watumishi unaoitwa watumishi wa Mungu sio na ambao ndio wanavuma na wanakubalika sana duniani, sio? Nimesema asilimia ngapi? 95, si ndio? Kwa hiyo watano peke yake duniani wanaweza kuwa ndio wa kweli na hawakubaliki na watu wengi, kama Yesu vile alivyokuwa hakubaliki na wengi, lakini alikuwa ndiye wa kweli, njia na uzima. Kwenye hiyo 95 ya waimbaji mnaoita waimbaji wa nyimbo hizi, iwe ni kwaya, iwe ni bendi, sio nini wanavyojiita majina yote feki, na hawajaokoka na hawana mpango wa kwenda mbinguni. Sasa unakaa hapo unaimba mpaka kaimba mpaka kalia akatoa na makamasi mafua hivi, lakini hana mpango na huyo Yesu na hana mpango naye kabisa. Ukitaka kujua hicho ninachokisema, kwa nini hii kanisa hili halina kwaya hapa? Unafikiri kwa nini? Tuna vyombo vya kupiga injili vya kutosha, lakini kile tulipojaribu tunakuta watu wanakuja ni feki. Wataimba hapo nyimbo, mtafurahi. Mtumishi akipanda madhabahuni anafundisha neno, kama unamwona huko mbele unamkuta ashapindua usingizi amelala. Na wengine watatoka ndo sasa kwenda msalani. Kumbe ukienda huko msalani hawako hata msalani, yuko akachukua simu anachati. Pale solo nilipigaje? Solo ati nilipiga vizuri sana. Kama nani? Kama mwanamuziki fulani wa duniani. Wewe pale kinanda kama fulani. Kabisa kama mwanamuziki fulani, yani hapo ulijuaje? Alafu yule jamaa anamkubali. Hapo anamtaja hapo mataifa. Yaani wamechukua vya duniani wakaviingiza kanisani. Wakati Biblia kwenye Zaburi ya 150 inaambia tumwimbie Bwana nyimbo mpya, sio za zamani. Roho Mtakatifu anaweza kukupa hivyo. Ndio maana nasema asilimia 95 ya watu unajua hao ndio waimbaji wa nyimbo za Injili, wawe mtu mmoja, awe kundi, iwe bendi, fake. Na sio kama wanabahatisha, wanajua wanakokwenda. Mimi nishaka, mimi nimefanya nao kazi, nimejua kuwauliza, wakaniambia oya, sisi wanangu tuko hapa tunatafuta nini? Title, kiki, jina na Sambinigwe, Raja, Mbongwe, fedha, dolari. Tukiona iko sisi tunachukua. Hii nyimbo mbona kama ya fulani wa duniani? Ulijuaje mara moja? Yaani ndio tumepiga hivyo. Unajua ukipiga hizi za watu wanalala, hizi ndio muziki watu wanachangamka. Unaona pale mpaka na watu wanacheza kanisa zima limechangamka, si ndio? Hizi ndio nyimbo zenyewe. Nisikilize na nifuatilie vizuri.
Sehemu kubwa za hizo nyimbo, Mungu akikupa macho ya rohoni ukaangalia hilo kanisa na hiyo bendi inayoimba hapo kanisani. Mtu mmoja alipata neema ya kuonyeshwa hivi. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja alinishuhudia mwalimu wangu wa kiroho, Brother Fernando, kaka yangu Fernando. Siku moja anafundisha mahali, Yesu kama anakumbuka. Akasema siku amepita kwenye kanisa huko nje, anasikia watu wanaimba nyimbo za kumsifu Yesu. Ikabidi atamani achungulie hawa wanaoimba hivyo ni akina nani. Sawa. Alipochungulia hivi, Mungu akamuonesha watu wana mikia kama mamba, una mikia kama ule wa mamba umebindulika hivi na meno kama ya mamba, afu ndio wanamsifu huyo Mungu. Kwaya alikuwa anaisikia huko nje, yeye anachungulia hivi ndani, anaangalia hivi, akasema yaani unajua hivi kama na miwani yangu nafanya hivi, labda nani ananidanganya, hawa ni watu madude. Huku nje nyimbo nzuri. Hebu fikiria unaingia kanisani hapo unakuta mtu kama hivi, fuata mimi nahubiri hapa, unakuta Mungu anakufunga macho, unakuta huyu Alisa ana mimeno imetokezea huko, meno mawili yamechomoka kama reiki sio kama nini? Kama nini sururu. Alafu anavuja damu labda. Alafu na huko nyuma kuna limkia hivi. Haleluya. Kwa hiyo alishangaa akasema, "Hey, hii ndio kwaya nilikuwa nasikia naimba huko nje." Alafu Mungu akamwambia, ndio. Unaja mtu akukwambia kwamba hiyo sio kwaya ya Mungu. Akaondoka zake akabaki anashangaa. Ombe Mungu akupe macho ya rohoni ili akuonyeshe huyo mtumishi unayemwangalia, huyo unayemsikiliza ni wa kweli wa Yesu Kristo ama ni kijakazi wa shetani. Amen. Muombe Yesu akupe macho ya rohoni. Na asema hivi, unakuta watu wamejazana mpaka pakuketi hakuna. Watu wameamka tangu alfajiri, wengine wamelala hapo ili wapokee nini kile kinachotoka kwenye ile madhabahu, wasione. Mwingine aliingia kwenye kanisa, sitaki kusema wapi makanisa haya, akaingia vup. Sasa akasema ngoja nikae sehemu za mbele mbele nione. Akaketi, anaangalia kule mbele, yule mtumishi akisema pokea nguvu. Haoni mkono, anaona nyoka anapiga watu vichwa, alafu anaanguka chini. Yeye mwenyewe kakaa pembeni, nyoka anawagonga tu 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 tu. Anasema jamaa ana upako huyo. Watu wamelala chini, wameanguka kama kanisa zima. Mimi najiuliza kitu kingine mfano yani. Yaani wanaanguka kila siku tu, wanaanguka mapepo tu kila siku tu. Mpaka na kwaya, mpaka na wasaidizi wake. Hapo unaenda hiyo kanisa. Akatoka paka akaja akanisumbia mtumishi. Ile kanisa ni mashuhuri sana. Lakini nilichokutana nacho huko sirudi tena. Nikamwambia mimi nikasema sikuta na singi mimi sina ushahidi huko. Ila wewe umesema, yani nakwambia hata kama hapo mnasali wawili watatu hapa pana kweli, mbona mimi sijaonyeshwa hivyo tena? Nibatize leo leo kabla sijaondoka. Na kule sikubatizwa chochote, kule nimebatizwa vitu vya tofauti sana. Nasema hivi, kule nimebatizwa vitu sio, naanza upya. Na kweli akafanywa ubatizo, akabadilika, akamshukuru Mungu. Kwa hiyo akatoka mbali sana kuliko na tuliko sisi. Kwa hiyo anakuja, anaenda, anakuja na baadaye sio mbali ulimshinda akaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama yule kiongozi aliyekaa pale anaongoza ndio hivyo, kama yule anaongoza iko hivyo nini? Alafu wana ushawishi kubwa sana watu wa namna hiyo. Sasa sisemi kwamba wote wako hivyo, lakini wako watakatifu wa kweli wa Mungu, ziko kwaya kweli takatifu. Kuna mwimbaji mmoja pia wa nyimbo za Injili, nadhani sema ni marehemu, sikumbuki vizuri jina lake limenitoka, lakini kwanza alikuwa ni kipofu pia, kutoka Jamhuri ya Watu wa Kenya. Nilipata kuonana naye alipotutembelea, akianza kuimba hivi, kuna wimbo mmoja nakumbuka, Sauli mbona waniuzi. Kwanza mpaka hivi ninavyoongea leo hivi, sikio langu haijawahi kusikia sauti ya mwimbaji tena namna hiyo. Yaani sijawahi kumsikia mwimbaji mwingine ambaye akiimba, na wakati ule wengine tulikuwa nusu wasela nusu tumeokoka. Yaani tulikuwa chotara. Yaani anapoanza tu ile kuimba hivi, Sauli mbona waniudhi, ha, unaona tu machozi yanatoka mwenyewe, hata hakuna mtu aliyekupigia. Yaani unakuta tu baadaye Alisa, unajua unalia. Tunaangalia na hivyo wanaume tunalia, hatujijui. Yaani ameanza tu kuimba mwanamke yule, sauti yake tu. Na wakati huo hakuna sijui kuna sound effect, sijui kuna manini. Yaani anatoa sauti kama sauti yake, pure natural voice. Yaani unajikuta machozi yanatoka yenyewe. Wimbo anaimbwa Sauli, ndio ile alikuja kuwa Paulo. Sasa sio tu unatoka machozi, 20 ama 50 washalala chini, mshapinduka huko. Hakuna cha mwanaume, kuna mwanamke, wanapinduka pinduka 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 pinduka, miguu inatoka yenyewe kwenyewe. Anaimba kipofu mwanamke. Yaani mhubiri hajaanza kuhubiri, yeye watu washaokoka. Jamani wanataka kutoka, utakuta yaani pale pa kukaa pale pale mbele hapatoshi. Jamani basi tutaongoza sala toba huko huko mliko. Nazungumza hivi, popote duniani wanakonisikiliza na kunifuatilia, bado sijampata wa aina hiyo. Mimi kama yupo nitafutie, nionyeshe bwana huyu leo hii. Na alikuwa hana si una uimbe, anakuuliza nije kukuimbia kwa shilingi ngapi? Hana huo mpango. Mume wake ndio alikuwa anamshika mkono anamuongoza, leo tunaenda wapi? Mume wake alikuwa anaona, yeye alikuwa haoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako watu waimbaji namna hiyo walikuwepo. Sasa sijui kama bado wapo, anasema walikuwepo. Na nyimbo yake mimi bahati nzuri nilikuwa nimepita kwenye mambo sanaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile melody yake au tune yake au beat zake alizokuwa anatumia kuimbia pale ni za kwake tu na Mungu wake. Unaweza kusema hii inafanana kama ya nani, hii inafanana kama ya nani, hakuna unique, yani ya pekee. Nilimpenda sana yule mama. Sasa ile kanisa ambayo tulikuwa tunasali ni kama kalipita tu kwenye chaka, kwa sababu kwanza hata hawana mpango naye. Akaimba imba pale kabisa zake kutoka. Mimi ndio nilikuwa nafanya zile nyimbo zake alipoziacha pale, ndio nilipokuwa nafanya kazi nikawa nazipiga piga. Nazipiga nazirudia kwa sababu nasema nyimbo hizi. Sasa vijana wa kileo wanakuambia oya, sasa haya manyimbo mbona yanatia usingizi. Si unajua wao wanataka vitu vyao. Nikamwambia likiwa kwenye kipindi changu niache, wewe katafute cha kwako. Ndio ile niliacha kipindi changu fulani hicho. Nikikaa mwenyewe unajua kwamba leo yuko mwenyewe. Na sio kwamba nilikuwa sipati majibu, watu wananijibia wanasema tunaamini kuna mtu amekaa anayejielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongozwa na Roho. Kwa hata leo ninatamani na ninapenda Mungu ainue waimbaji wa namna hiyo. Mungu ainue watumishi wa namna hiyo wanaohubiri kile alichoandika Mtume Paulo hapa. Ila imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui hata mmoja. Maana kama wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Wasinge nini msulubisha? Wakati nasoma ile andiko hapa la chini, wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Yesu alikuwa ananiambia hivi, hata leo, hata sasa ninapoongea na wewe hapa, kokote katika hii sayari dunia, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini ama Latin America, Afrika, Ulaya, Asia, Australia na Antarctica, kote ambapo wanadamu na viumbe wengine wanaweza kuwa wanasikia Injili. Mtumishi wa kweli wa mtindo huo ambao Yesu alikuwa anasulubiwa kila siku. Mtumishi, narudia tena, wa kweli wa mfano wa Yesu Kristo, hata leo anasulubiwa kila siku. Wanamsulubisha hao hao ambao wanamfuatilia, hao hao ambao wanamsikilia. Tuambia nini yule? Mambo yake michosho nini? Fanya vitu gani? Usikia? Mtumishi yule. Hamna kabisa. Hamna. Wanamteta, wanamsumanga, wanamzushia, na hata kama kuna mahali labda, yani wanasema vitu hivi hapo, wanamsulubisha. Hata kama bado hajafikia kiwango cha Yesu Kristo na tuweze kufanana naye, hawezi kufanana naye, lakini wanajaribu kushabiana naye, anafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia tena, wasingemsulubisha Bwana wa utukufu, mpako wa mafuta wa kweli, ambaye sijasema hawapo, yupo. Mpaka nimesema nimechukua pale 95, kwa hiyo ina maana watano wapo, na tano ya Mungu ni kubwa kuliko 90. Sio kama unaelewa, kuliko 95. Kwa hiyo wako, lakini wanasulubiwa kila leo. Wanasulubiwa na watumishi wenzao, wanasulubiwa na waumini wao au kondoo. Wananenwa vibaya, wanahukumiwa vibaya, wanasengenywa kwa mambo ambayo sio. Na wakija kanisani wana pamoja mtumishi wa Bwana, lakini hawako naye. Wengine ukiona imefika mara sasa, tuachane naye, tuondoke zetu bwana, tuhamie huku kwingine, twende tukaangalie na huku tena, twende tukaangalie na huku tena. Kwa hiyo wanaishi maisha hayo ya kutangatanga. 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hawa ninaoeleza watumishi wa namna hiyo ni wale ambao wale watu wanaompenda Mungu. Wale watu wanaompenda Mungu, Mungu amewaandalia kitu ambacho jicho haijawahi kuona wala sikio kusikia. Wapo. Mimi hapa anakuambia, anasema mimi namwamini Yesu Kristo. Anakuambia namwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Huko kwenye nchi ambazo wanakatazwa kuhubiri au kushika Biblia, wako tayari kuteswa na hata kufa, lakini wanasema mimi bado na Yesu. Tutakuzika ukiwa hai, nizikeni na Yesu wangu. Tutakukatakata viungo vya mwili, nikateni na Yesu wangu. Tunakufunga, hakuna kula, hakuna kunywa, nifungeni na Yesu wangu. Mtu hataishi tu kwa mkate, bali kwa neno la Mungu aliye hai. Funga. Lakini mimi namwamini Yesu Kristo. Nakwambia sitaweka sanamu, namweka Kristo. Anateswa, anachinjwa, anauawa, anazikwa akiwa hai, bado anasema niko na Yesu wangu. Usubiri habari hizi, nitahubiri. Ni kama nahubiri, unashangaa mtu anakuja na huko, anakuja na chukua maiki anatupa huko, anavunja vunja, kuna kuhubiri hapo. Lakini anasema umechukua maiki, bado kuna maiki ya mdomo, na hubiri hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Anaamka asubuhi, anaambiwa watoto wako na mke wako na mwenza wako wamechukuliwa mateka, wamesema kama utaendelea kuhubiri tunakupa dakika 5 tunawaua. Anasema yeye, anasema hivi, nalitoka tumboni mwa baba yangu kwa mama yangu, nalitoka tumboni mwa mama yangu na nyongani kwa baba yangu, sikuwa na hata kujua kwamba nitakuja kuwa na watoto au kuwa na mwenza. Mwenza wangu ni Yesu Kristo na mimi ni mtoto wa Yesu Kristo. Yesu anasema hilo kanisa lako wote ni vilema, hawana viganja wala mikono wala ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mpaka wapashwe ndio wanaamka, wamefanya hivi.
Lakini ungekuwa unawaambia pokea gari, pokea mke mzuri, pokea mume, pokea mtoto, hayo wanashangilia mpaka wanakufa kabisa, wanazimia. Nisikudanganye, baraka zako kabla hujaumbwa ulishapewa, na baada ya kuumbwa ulipewa ulipozaliwa. Ukiweza kutii tu maagizo ya Mungu Baba, utaziona zikiishi.
Amina.
Unapo umesikia amina, ukitaja kutajirisha utasikia amina, lakini kuambia Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya Yesu Kristo mimi sio maskini, sio fukara, sio ombaomba. Yesu amenitosheleza vyote. Na wewe iwe hivyo kwako. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu aijuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Cha pili hicho, isipokuwa roho ya mwanadamu iliyo ndani yake. Wewe ni fulani, ndio jina lako hili na hili na hili, ndio nyumbani kwako kabla hujaingia kuna mbuyu, ndio. Ndio pale mara nyingi watu wanakuta ukiamka asubuhi unakuta kuna amechinjwa kuku, mwekundu, hata jana amechinjwa, ndio. Wakuta na viungo vimevunjwa, ndio. Roho ya mwanadamu iliyo ndani ya mwanadamu inajua mwanadamu. Watu nafikiri ni ya Mungu. Kwa sababu Biblia hapo tangu mwanzo kuna vitu hivyo hakuna kwa namna hiyo. Viko ambavyo vinaeleza Mungu, Roho wa Mungu anaweza kusema na vya kwake vikao vya kweli, lakini roho wa mwanadamu iliyo ndani ya mwanadamu inaweza akasema mambo ya mwanadamu. Si unanielewa? Kwa hiyo sio kila unabii au mafundisho tunayosikia ni ya kweli Mungu. Sio kila unabii unaotoka kwa mwanadamu ni mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Mungu wa dunia hii naye anajua kutoa unabii. Biblia inatuambia hapo. Na mara nyingi mnataka ubahati nasibu, ubahatishaji. Nasoma tena. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, Roho Mtakatifu manake. Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu aijue mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayefahamu ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatuipokei roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Yaani tujue kile ambacho Mungu ametuzawadia, ametupa. Viko vingi sana. Kuna watu wameokoka wanampenda Mungu na katika kweli, lakini hawajavijua hivi wavitumiaje. Kuna mtu anachukua mkate anaenda kuchukua shamba, anaweka mbolea na nini, alafu anapanda, alafu anasema hapa nataka uote mkate. Nani alikwambia naota mkate? Mungu anapokupa mbegu upande, mbegu ndio unakula. Mkate unapanda, si ndio mzee Msafiri? Iko sawa hii? Unajua tu hawakuelewi yani. Kwa hiyo ukiruhusu Roho Mtakatifu atakwambia huu ndio mkate wa kula na hii ndio mbegu ya kupanda ili izae. Hii itazaa 60, hii 30, hii 100. Lakini leo kuna watu wanafanya vituko sana, analima Arusha, anaenda kupanda Dar es Salaam. Alafu anaenda kupalilia Ruvuma, kuvuna Mwanza. Mimi nimesoma Biblia mwanzo mpaka mwisho, sijawahi kuona hiyo kitu. Na pia shule si kwamba mimi sijapita huko shuleni, nimepita. Hii maarifa sijawahi kuona. Siku unanielewa? Wapendwa, nimesemaje? Nani anaweza kukumbuka akarudia? Unaona basi, kashika hicho. Rudia tangu mwanzo nimeongea nini? Ili ujue kwamba hata hapa nilipo hivi. Yaani tuna miili ya watu lakini roho zao hazipo hapa. Amalize hizi tuondoke. Hawa tuombei tu shida zetu zikafunguka afu tukaondoka zetu. Sio tutaka maombi hapa. Maneno maneno nini nini. Maana waachie wanasiasa. Wasijue kwamba hiyo nguvu ya neno ndio inaweza kukufungua na kukuponya na kukupa haja za moyo wako. Anaambia hivi, Viganja vyao na midomo yao haiwezi kufanya chochote. Hivi mpaka wakumbushwe. Sasa tu Bwana Yesu asifiwe. Mungu wasamehe hawa. Nilikuwa naweza ningesema nikimaliza sasa tunaambia piga makofi na mimi napiga mwenyewe. Nasema mpigia yeye, sio mimi. Saa 12 asubuhi, saa 9, saa 12 asubuhi, ki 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 Nazareti. Unakula neno, unamaliza. Saa 6, si saa 7 Galilaya, unakula neno, unapokea na mafundisho yao. Mchana, si jioni, Yeriko, unaenda unapokea. Ikifika jioni umechoka saa ngapi? Ndio unaenda kumalizia hapo Bethlehem. Sio kama unanielewa. Yaani wewe makanisa yote na watumishi wote duniani unang'ang'ana nao tu. Unatoka huku, unatoka huku, unatoka huku, unaenda huku, unatoka huku. Mchaka mchaka unachoka. Kila ukienda umepokea hiki, umepokea hiki, umebeba hujui kipi cha ukweli, kipi cha uongo. Kwa mfano kama leo ni Jumapili, ukienda kukaa kituo cha daladala hapo, huyu kabeba chupa za maji, huyu kabeba udongo, huyu kabeba mafuta, huyu kabeba kitu gani, huyu ana mastika stika. Alafu ukienda tena kunywa unamkuta, ukienda huko unamkuta. Yaani kila kanisa na kila mtumishi yuko naye. Sasa unajiuliza huyu ikitokea bahati mbaya akafa, anazikwa na nani? Siku moja niliwahi kuhudhuria mazishi ya mtu ambaye pia alikuwa anafanya maisha namna hiyo. Sasa alikuwa anafahamiana, anakuja kwetu anasali, yani nikasema lakini kwa sababu watu tulipofika pale kwenye mazishi, watu wakaniuliza, mtumishi, wewe ndio utakayemzika au wewe ndio utakayesafiri na huu mwili wa huyu marehemu, kwa sababu nasikia alikuwa anasali pia kwako. Unasema ulikuwa unasikia pia anasali kwangu? Ulikuwa unasikia hivyo hivyo, na sadaka alikuwa anatoa. Lakini na aliona matendo makuu ya Mungu ya kweli kabisa, na mpaka akakiri akasema siku moja tutakufa, tutakuja au atakaporudi akasema kumbe tulikuwa tukaa na Yesu. Mimi sio Yesu, lakini aliona matendo makuu ya ajabu. Lakini alikuwa mara yuko hapa, mara yuko pale, mara yuko kule, mara yuko kila mahali. Sasa alipokufa, mimi nikawa nimefika kwa ile msiba, tumekaa nasikiliza ule msiba unavyoendeleshwa pale. Kwanza hata sogea pale mbele nikasema na mimi msiba huu marehemu alikuwa hivi, muumini wangu anataka tunataka kumzika huko na kule. Tukajikuta zaidi ya wachungaji na watumishi kwa majina mbalimbali, unajua huyu mtume, huyu nabii, huyu kuhani, huyu mwinjilisti, zaidi ya 20. Tunaangaliana. Na yuko kwa kwanza sasa, mimi kwa sasa kwa hapo, na sadaka alikuwa anatoa. Na familia yake na huyo kama kwanza na kwanza. Sasa nini sasa tunamkaribisha mtumishi wa Mungu aje aseme wale watatu. Mke wake sasa akamuinua mmoja ambaye ndio mtume. Tukaanza kubonyeza mtumishi alisa nini? Tukasema wewe vipi? Kwa nini si mtumishi wako? Sio unamfundisha tu. Sema mbona huyu ndio kwa mtumishi wake. Sawa, nisikize vizuri. Akaongoza pale msafara wa ibada. Sasa ule mwili ulikuwa unasafirishwa. Wakatajiwa kwenye majina pale watu watakaoingia wapi? Kwenye gari. Mke wake aliponiona akawa analia mpaka anagaragara chini. Rafiki yako ungekuwepo pengine asingekufa. Yakatajwa majina wanaingia kwenye gari. Rafiki yake na mmoja wale na yule marehemu ambaye ananifahamu naye akawa anaangalia katika yale majina yanatajwa, labda na mimi nitatajwa. Rafiki yake alinifahamu kwa vipi? Aliwahi kualikwa kwenye ibada ambazo alikuwa anafanya na akayaona makuu, na nikaenda mpaka kwake nikamtembelea, japo alikuwa naye pia wa kanisa lingine. Majina labda amekosea. Hamna. Na katika wale wengine tulikuwa pale, si mitume, manabii, makuhani, chochote kile mwingine ajiite mtumishi, mwingine ajiite mwanafunzi wa Yesu, majina AKK, majina yako mengi tu. Tumebaki pale wapole. Yule aliyetajwa pale ndio anaenda msafara. Akaingia kwenye gari, wakaenda naye. Na sio alienda. Kitu kama alienda ama alituma msaidizi wake siku, lakini wakaenda huko mkoani kwenda kuzika. Kufika kule, wenye dini zao, wenye mtu wao, wakapiga pap. Huyu atazikwa na kanisa letu, huyu sisi tunajua alikuwa anasali tangu utotoni kwenye kanisa letu. Kwa ibada hapa inaanza upya.
Kwa mifumo ya dini yao, ya dhehebu lao, tena lina nguvu kubwa. Mtoto wetu hakuwahi kutuambia kwamba ana dini nyingine, ana dhehebu nyingine. Yule mwenzetu na si aliyekwenda kule likamshu. Asante Alisa, kwa sababu kwanza hiyo eneo ukienda nauli yake unaweza yani nauli yake kwenda rudi, umenunua hata pikipiki. Sasa sijui alirudije, kwa sababu kuna gari la kumrudisha ndio alirudi akashukuru. Unajua Tanzania kuna sehemu ukienda safari yani ujipange. Sasa sitaki kusema ni mkoa gani, sitaki ugomvi na watu wenye mikoa yao. Yaani ujipange, uwe na burunguti la hela. Na kama una bahati mbaya watoto wako 32 wengine wakumbuki, kama ni wakwako umebambikiwa na mkeo, msijui. Unawapakizaje au kwenda nao kwenye msiba kama huo likizo. Kwa hiyo mimi nijua kufahamu vipi waliporudi wanasema hey. Nikasema vipi mtumishi ulifanikiwa kumzika? Aka we kwenye dini yao wakali wana nguvu na dunia inaijua. Sitaki kusema ni hivi. Wanajua. Walianza ibada yao mwanzo mwisho. Walibatizwa wakasema we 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 we. Huyu tuko babake na ndugu zake huyu ni wa kwetu. Sasa nisikilize au unanisikiliza popote pale. Jinsi alivyoachwa yule baba hapa duniani, kwa taarifa yako, hata ile njia ya kwenda mbinguni hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kuna uwezekano huo. Yesu akamwangalia, wewe nani? Nilitoa sadaka kwa Alista, nikatoa sadaka kwa fulani, nikatoa kwa fulani, nikatoa kwa fulani. Akasema sijaona hata sadaka yako. Hata hiyo. Yaani kwa Mungu haikufika kama ilivyokuwa ya Kaini haikufika. Kwa hiyo nenda kwa wale washirika wako na Mungu wako. Inawezekana saizi anakula moto wa kutosha. Na shetani kama we, mimi nakujulia wapi? Nenda kule kateseke leo. Yaani Yesu amemkataa, shetani kamkataa, unaenda wapi? Nisikilize na kunielewa. Kuwa makini. Omba Mungu akupe Roho wake Mtakatifu ili akuonyeshe nani wa kumsikiliza na nani hata usisikilize habari yake, nani wa kumwangalia na nani hata usimwangalie, wapi pa kupeleka mguu wako na wapi usipeleke hata mguu wako. Usisubutu kupeleka mguu wako, kwa sababu unaweza ulikuwa na Mungu wa kweli ukaenda pale ukamwacha, alafu ukatoka na Mungu wa dunia hii. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu wetu, our God has provided to us, ametupatia, ametuzawadia vingi tu. Ukitembea katika roho wake wa kweli, unaanza kuvila hapa hapa duniani. Muulize Ayubu kama alisema, hey, maisha yangu mimi yako mbinguni. Alipata hapa hapa. Muulize Yakobo hapa hapa. Yakobo alikuwa akienda hata kwako kama ni maskini, unaanza kupata utajiri. Sasa mkorofishe Yakobo, akiondoka tu kila kitu chako kinakufa. Mtu huyo huyo unamwombea, nataka kununua gari, sawa, mimi nakuombea na Mungu atakupa gari. Mungu anampa gari, alafu anamwambia gari milioni 27 alipata wakati huo. Gari milioni 7, mtu milioni 27 aliniambia, nzuri tu ya kutembelea. Sasa unasikia mtumishi, mpendwa, gari umenunua milioni ngapi? Milioni 27. Mungu anataka umpe sehemu ya 10 hiyo milioni 27. Unasemaje mtumishi? Nimesema hivi, Mungu amesema hivi, umpe mrejesho wa milioni 27. Wenye kujua hesabu haraka haraka, milioni 27 inagawanyika kwa ngapi? Kwa 10 unapata shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 2,700,000. Nisikilize hapa. Yule baba akaja akaniletea shilingi mpya zimetoka benki 2,000. Hiyo ndio asilimia ngapi kwenye milioni 27? Kafa kaacha na gari likiwa jipya.
Sio nimemuua mimi. Mungu hadhihakiwi. Mwingine alikuwa anadaiwa milioni 20. Mtumishi, naomba niombee nirejeshe hizo milioni 20. Yesu ananiambiaje? Atakurejeshea, ila sehemu ya milioni 20 utatoa baada ya kupata hizo milioni 20 kumrudishia Mungu shukrani zake. Niko tayari mtumishi, nipige magoti, ukijisikia kupiga magoti piga. Naanza kuomba, amesimama ni bonge la baba kuliko mimi na lina nguvu. Sio tu alipiga magoti, nilikuta kama nguzo umeme imekatika chini. Sikuja kumuona tena baada, nilikuja kumuona baadaye, ananiambia nimepata zile milioni 20 zote. Tena alikuwa kabila fulani, anasema nimepata milioni 20 zote zile zimepatikana. Yaani Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu sana. Mtumishi wa Mungu, milioni 20 nimepata. Kwa hiyo nimekuletea bahasha hapa ya sadaka ile ambayo ulisema sehemu ya 10. Imefungwa kibahasha. Yaani hata sihitaji hata kuhesabu. Mimi ninavyojua kushika hela, nimeshika tu ile bahasha hivi nafanya hivi. Nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu ndio ameleta huyu kuja kufungua. Shika imefika 2000. Milioni 20 inakuwa tu shilingi ngapi jamani? Milioni 2. Unabaki na ngapi? Milioni 10 na ngapi? 18. Nani kapata nyingi? Hakutoa yule baba. Kaenda kule kanunua gari shilingi 12,000, si kuna gari za 12,000 gari. Kanunua hiki, kanunua hiki, kanunua hiki, kanunua hiki, kanunua hiki vitu. Amefilisika. Kwisha. Lakini pamoja na hayo tumeambiwa tusiache kutenda mema. Tunaendelea kuomba. Tunaendelea kuombea. Huyu mwingine kauza kiwanja milioni 80, nataka niuze kiwanja. Mungu ananiambia ukiuza toa sehemu ya 10. Niko tayari kutoa. Alikuwa mwanamke. Nimemwombea. Mungu akatenda muujiza ndani ya muda mfupi. Akapotea na lote na mpaka kama kanisa lijui. Na namba yake ukipiga simu, hivi wewe ndio nani? Mwanzo ulinitafuta vizuri ukajua wewe ni unaongea na mtumishi fulani. Leo mimi ninaitwa nani tena? Nisamehe Bwana, mimi naitwa mtumishi wa Bwana Yesu Kristo asiye wa faida sana mshahara, anaitwa Alista. Nilikuwa nakusalimia tu. Vipi mambo yako ya kiwanja? Umenikumbusha. Nitakuja Jumapili kukushuhudia zaidi. Yaani Mungu wa mahali hapo anatenda. Mungu wa mahali hapo mtumishi anatenda. Akaja pap pap. Mtumishi, nimekuja na lingine. Ngoja kwanza. Shuhudia kanisa, akasimama. Hapa kuna Mungu. Mtumishi aliniombea kuhusu kuuza kiwanja changu milioni 80. Nimeuza milioni 80 net. Nikaenda kutoa sadaka ya fungu la 10 kama alivyoniambia kwenye kanisa ambalo ninaabudia, sio hili. Nikatoa shilingi 100,000 sio na 60. Milioni ngapi? 600,000? Alitoa 600,000. Jamani mimi sijui hesabu vizuri labda. Milioni 80 unagawa kwa 10. Milioni ngapi? 8. Kampelekea mchungaji wake huko anakosali huko kwenye dini zao shilingi 600,000. Kapeleka zaka kamili au kiwete. Hapo anakuja tena nimuombee. Sasa kama unajua baba yako hawezi kukutunza na kufanya miujiza Mungu akambariki, unang'ang'ana na huyu si baba wa kufikia, njoo kwa baba wa ukweli. Hawataki. Kanisa chenyewe hicho. Sasa mbona Mungu anatapika vitu vikubwa, anakupa vitu vikubwa, ana provide vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unanisikiliza huko uliko na unaangalia. Sio kama natafuta sifa. Karibu muonje muone Yesu anachokifanya. Akaniambia mengine, nikamwombea. Yakajibu. Nikamwombea tena, akaja mengine, nikamwombea akajibu. Baada hapo sijamuona. Siku moja natembea barabarani nikakuta anavuta na mguu, kashakuwa kilema. Na nywele zimewekwa dawa zina rangi sio rangi gani. Sema hivi ndio yule mama aliyekujaga nikamwombea au mwingine? Ndio huyu huyu. Sio nikapata kule, sasa hivi nasali kwa nini kwa nini? Hata kule kwenye dini yake kaacha, kaenda kwa wengine tena. Anatanga tanga kama kuku wa kienyeji anayetaka kutaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu wako hivyo. Sasa sio nasema hivi wao ng'ang'ane ukapa. Kama hujaona majibu ya maisha yako hapa hayajakaa sawa, Mungu anakupenda. Mwambie jirani yako Mungu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Kwa nini anakupenda? Anajua akikupa utahama. Kwa anakuvuta akujenge uimarike ili usije ukapotee kama hao wengine wanaopotea. Mtoto akiwa mrithi ni sawa na mtumwa tu. Kwa hiyo ukomae kwanza. Lakini sisi hatupokee roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua ile tuliyokirimiwa na Mungu, tuliyokirimiwa na Mungu. Naye tuyanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Mpendwa, ukiwa mtu wa rohoni utamwelewa mtumishi wa rohoni. Ukiwa ni mtu wa rohoni utafahamu hii ni nyimbo ya rohoni ya kweli ya Mungu, na hii utajua ni takataka tu za kupiga kelele.